Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, ayu sadaqati a'zam, sadaka ipi ni bora zaidi mbele ya Allah, fa a'zamu ajra, ujira wake unakuwa mkubwa zaidi. Je, ni mali nyingi ukitoa au inakuwaje? Huyu katoa shilingi 20,000 na huyu katoa shilingi 20,000, ujira wao ni sawa? Ayu as-sadaqati a'zamu ajra, ipi katika sadaka ina ujira mkubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala alayhi wasalam, anta saddaqa, akamwambia bora ya sadaka ni ile ambayo utatoa sadaka wewe, wa anta sahihun, na wewe una afya yako, humwi mzima, una afya yako. Tena shahihun, ni mtu ambaye umemili kuwa bakhili, umemili zaidi kuwa bakhili, kwa maana una siha. Mwenye siha ya afya siku zote mali yake anayonea ubakhili. Tena takhsha alfaqra, unaogopea ufakiri katika hayo. Wataamulu lghina, na unataraji utajiri. Anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na anayetoa sadaka yupo kitandani anaumwa, ale kitandani anaumwa, hataraji maisha baada ya yale, anajua anakufa. Kutoa usia wa sadaka, hawezi kuwa bakhili kwa sababu hajui atasunia tena huko hakuna. Kwa hiyo hana haja nazo tena zile mali. Toa. Wala yakhsha alfaqra, wala haogopi fakiri kwa kuwa anakufa. Kwa hiyo kutoa mali hajali yeye kwa sababu tayari anakufa. Wala ya'malu alghina, wala hataraji utajiri tena kutoka pale, sababu anajua sasa naumwa muda wote nakufa, na anatoa mali. Anayetoa mali katika hali hii na anayetoa mali mzima wa afya, hana tatizo lolote lile, na bado ni mtu ambaye hana tatizo ambalo litapelekea labda awe na hofu na mali yake, mali anataraji iwe nyingi, kisha akatoa sadaka. Huyu na huyu kwa kiwango sawa alichotoa, lakini ujira wao unakuwa huko tofauti, kwa kuwa huyu tayari yupo anaumwa. Bali katika sheria mali yako hiyo utakayoitoa hautaitoa yote, zaidi ya 1/3 tu. Hauwezi kutoa ziada ya mali katika hilo. Upo katika firashi yako waumwa taabani, huwezi kuhusia zaidi ya 1/3 ya sadaka, kwa kuwa mali sasa imehama kutoka kwako na kwenda kwa warithi wako. Lakini uliokuwa na siha na afya waweza kutoa mali yako yote, wala hakuna sheria itakayokuzuia katika hilo. Kwa hiyo hii ndiyo bora ya mali. Wala tumhila hatta idha balaghat alhulqum, wala usisubirie pale ambapo roho imefika kooni, usisubirie pale. Fakulta, ukasema lifulani kadha, na usia fulani apewe mali kadha, walifulani kadha, na fulani apewe mali kadha, kana lifulani kadha, na fulani ananidai deni lake kadha. Tayari unakwenda kuelekea katika akhera, wewe ndio watoa mali. Sadaka hii si bora kuliko yule ambaye ana siha yake. Ndo hapa wa ata almala ala hubbihi, yuhibbu almala wa yuhibbu at-tanmiya walakin yunfiquha, huitoa mali yake kadri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria. Anasema rahmatullahi alayhi, faman akhrajahu ma'a hubbihi, atakayetoa mali pamoja ya kuwa anaipenda. Hakuna asiyependa mali. Sawa, kuna kupenda kwa sheria sasa na kuna kupenda kusikokuwa kwa kisheria, kama ilivyokuwa hakuna mtu ambaye hapendi mwanamke, sababu Allah akasema kwamba wanaume wanapenda wanawake, si ndio? Sasa kuna kupenda kisheria na kuna kupenda kusikokuwa kwa kisheria. Tunakwambia mkeo, wewe kila mtu ukimwona muoa tu, muda wa kuwa sijafika wanne sina kosa bado. Nikiona kanga mimi nikiifuata haina shida yoyote, sababu tayari sheria imeniruhusu kwenda kwao nikamkosa. Wangapi tayari? Wa pili. Wewe mpite na buibui, na naam, likipita buibui na shungi akili yangu haipo kabisa hiyo.
Muda wa kuwa na nafasi mbili zimebakia, basi akitaka buibui likipita walipata tena, nyumba ile bado kaniposheka, bado tunatosheka na bado tumeambiwa kupenda wahaka mali, tumeambiwa kupenda, lakini isiwe mapenzi yaliyopetuka katika sheria. Tunapenda tuwe nayo tutumie katika kheri, si ndio? Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yapo. Atakayetoa mali pamoja na kuwa anaipenda taqarruban ila Allah ta'ala, tena anatoa kwa ajili gani? Si kwa sababu aonekanwe kwamba yeye ni jawadun karim, la, anatoa taqarruban ila Allah, atafuta ukaribu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kana hadha burhanan liimanihi, inakuwa hii ni dalili kwamba huyu mtu ana imani. Walakin albirra, ndio imani yenyewe. Akhraja almala ma'a hubbihi, anaitoa mali pamoja na kuwa anaipenda mali ile, yaonyesha kwamba moyoni mwake kuna sehemu katika imani, ndio maana akaitoa mali ile. Kwa nini hakuangalia thamani ya mali aliyokuwa nayo kwenye kuitoa? Aliangalia thamani ya kile anachokitafuta. Atafuta nini? Ridha rabbihi, mapenzi na ridhaa na kuridhiwa na Mola wake. Faqala rahimahullah ta'ala, wa min ita'i almali ala hubbihi, na katika mambo ambayo yanazingatiwa kutoa mali katika mapenzi, an yatasaddaqa wa huwa sahihun shahihun, ni kutoa sadaka hali ya kuwa mtu yupo mzima wa afya na amemili kwenye ubakhili, ya'mulu alghina, ataraji utajiri, wa yakhsha alfaqra, na anaogopea ufakiri. Kwa maana mtu mzima wa afya yake umwambie toa mali yako yote, atakwambia sasa mimi nitakula nini? Anaogopa ufakiri. Huyo akitoa sadaka inakuwa ni bora. Wakadhalika idha kanat as-sadaqatu, na hal kadhalika inapokuwa sadaka hii an qillati, kutokana na mali chache, kana afdal, itakuwa bora zaidi. Sadaka anayotoa tajiri na sadaka anayotoa maskini, ajira zao ni tofauti. Tajiri anayo nyingi, akitoa shilingi 50,000 katika mali yake ambayo anamiliki bilioni ndani ya akaunti yake, huyu hajaumia kitu. Lakini anatoa shilingi 50,000 mfukoni mwake, mali yake ni shilingi 70,000, kabaki na shilingi 20,000, huyu afdalu ajran inda Allahi jalla wa ala. Maana hapo pia watu wanataka pamoja kwamba mimi si tajiri, siwezi kutoa. Toa sadaka bwana, hiyo toa sadaka, usione uvivu. Sadaka inaponyesha mengi na inafungua mengi. Leo kutoa mfano hapa, zamani nakumbuka mfano ule alihadithia mimi mwalimu wangu Abu Yahya Hamad bin Nasr, Allah yahfadhu wa yubarik fihi, mudiruna wa shaykhuna wa waliduna, lakini namjua nyote. Sema moja ya mtu Filipino Muslim ajiriwa kwenda kufanya kazi nchi za nje, na mwanamama fulani alikuwa ana kensa. Ile mwanamama kensa yake imefika hatua kubwa sana. Na hii habari inatokezea zama zetu hizi tupo nazo. Kenda kule anamsaidia yule mama kufanya kazi, lakini ikawa kila baada ya kipindi fulani lazima akae chooni muda mrefu yule mwanamke mfanya kazi. Yule mama akaona hii hali, mbona anakaa sana chooni huyu, ana shida gani? Ikabidi amuulize, akamwambia nakuwa nakwenda kuyabinya maziwa naumia, sababu wakati naajiriwa mimi ndio kwanza nimezaa na nimekuja kazi sasa na pesa nahitaji, kwa nikamwacha mtoto wangu mmoja kufanya kazi kwa ajili ya kusaidia familia yangu. Ndio mama akaona huruma sana, akamwambia basi rudi kamnyonyeshe mtoto, mimi nitakuwa nakulipa. Na akamjengea nyumba kule na akafungulia baadhi ya biashara kumsaidia yule mwanamke. Maisha yakaenda, kenda hospitali akakuta hawana kensa yoyote, hana kensa na alikuwa na kensa tayari. Kwa lile ambalo amelifanya, Allah akampa shifa ya maradhi yake kwa sadaka ambayo alitoa. Kwa kidogo ulichonacho kukitoa ni afdal kuliko kusubiri kiwe kikubwa ndio uje utoe. Toeni katika mali. Na kutoa si lazima manake labda Kutoa kuna njia nyingi, hata ukija ukatoa msikitini hapo, katia umeme msikitini, wanafunzi wanakuja kusoma hapa, wapata thawabu, kununulia vitabu wanafunzi, wapata thawabu, na vitu vingine vya msingi sana. Kuna watoto ukawapa sadaka, furahi watoto katika madaris, katika maahidi tofauti tofauti. Kuna watu wasiojiweza pia unawasaidia, sio wale wajanja wa mjini. Wajanja wa mjini wale kila siku wao wamefukuza ndani ya vyumba vyao, wanataka Kaunes au Keli wapata wewe mizigo yao kila siku. Kana naye anakwambia hivyo hivyo. Na pale nikamuuliza, toka siku zile mpaka leo wewe uko pale pale nje, hujapata gari bado? Na naye mjini kanipa stori hiyo hiyo. Baada ya kupita miezi kadhaa, naona naye kanipa stori na hiyo hiyo. Namwambia ile keri ile bado haijapatia mizigo mpaka leo. Anaanza kubadilisha. Sio wale ambao wana shida na uhitajio. Lianna fi hadhihi alhali yuhibbu imsakahu lima yutawahamuhu min aladami walfaqr, kwa sababu hali ya kuwa na afya na mali ikiwa kidogo, mtu hupenda imsak, aizuie ile mali awe nayo. Kwa nini? Anaweza anatuhumu na kudhani kwamba itaondoka na atapata ufakiri. Hii ni katika mambo bora, wa ata almala ala hubbi. Wakadhalika ikhraju nafisi min almali, na hivyo hivyo bora zaidi kutoa katika ile thamani zaidi katika mali, yani mali bora zaidi kwako wewe, wewe ndio kaitoa. Nafisu min almal manake ni ile mali yenye ghali zaidi kwako wewe. Wamiliki jigari nzuri, wamiliki na kivespa, ukatoa gari sadaka, wewe utakuwa umepata afdal. Wahitaji ile gari, sema wanafunzi wamepata shida kweli kuja darasa, sio? Basi kwanza leo gari hii ni wakfu litulabi Masjid al-Aqsa. Kwa gari tukitiana asubuhi darasani, pipi pipi darasani tayari. Watu wa huko, watu wa darasani hapa na mafuta matili. Wewe ukija darasani kibasi chako pipi pipi. Umetoa ile iliyokuwa nafisu fil mali. Hii ni bora zaidi katika mali. Wama yuhibbuhu min malihi, na katika anapenda katika mali yake, kama qala ta'ala, lam tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaupata wema mpaka mtoe katika yale ambayo mnayapenda katika mali zenu. Fakullu haulai mimman ata almala ala hubbi, wote hawa waliotajwa juu ni katika, wanaingia katika wale waliotoa mali pamoja na kuwa mali ile wanaipenda.